Teresia James Mbiu, meneja ya pori la akiba Pande.
Some yes, but please.
Hapa ni Pande, hapa ni Pande. Karibuni sana pori la akiba Pande. Mbio hizi za baiskeli na watu kukimbia ndani ya pori zimeandaliwa na pori la akiba Pande tukishirikiana na wadau wetu muhimu za Running Club kama mnavyoona pale kwenye bango letu. Lengo hasa la kuandaa mbio hizi ni kuhamasisha, kutoa hamasa kwa watu wa jiji la Dar es Salaam kupenda kufanya michezo, kuhamasisha utalii kupitia michezo na hasa katika maeneo yaliyohifadhiwa. Katika pori hili, kwa uwepo wake katika jiji la Dar es Salaam, tumeona ni vizuri tukafanya mbio hizi humu ndani ili kutoa hamasa kwa watu wa Dar es Salaam waweze kufika, kwanza kulitambua eneo letu, na pili watu wa mbio hizi kufika hapa watatoa hamasa kuhamasisha watu wengine kufika kutembelea pori letu na pori letu kujulikana zaidi na zaidi. Eneo hili liko chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, ni kati ya mapori 23 yanayosimamiwa na mamlaka hii TAWA, na nipende kuchukua nafasi hii kuwahamasisha wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya nje ya jiji letu kuja kufika katika eneo hili kujionea uhalisia wa mazingira. Unajua watu wamezoea kufanya hii michezo katika mabarabara, kufanya mazoezi gym, lakini niwahakikishie kwamba Pande ni sehemu salama ambapo tunaweza tukafanya michezo hii. Kwanza kuwepo uhalisia ule wa mazingira inakufanya unakimbia bila kuchoka, kuna hewa nzuri, oksijeni nzuri, safi kabisa, unakimbia bila kuchoka na inakupa hamasa ya kwenda umbali mrefu zaidi kushinda ambavyo ungekimbia barabarani au sehemu nyingine za mjini ambapo kuna joto na jua kali. Hivyo niwakaribishe sana pori la Pande, niwakaribishe sana maeneo yetu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Karibuni sana. Utalii ni sisi, utalii ni mimi na wewe.
Majina yangu ni Imani Richard Nkui, naibu kamishna wa utalii na huduma za biashara katika Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA, ambayo ina jukumu la kusimamia mapori ya akiba 23 nchi nzima, lakini katika mkoa wa Dar es Salaam tuna pori la akiba Pande. Pori la akiba Pande liko katikati ya jiji la Dar es Salaam, yapata kilomita 45 kutoka katikati ya jiji, na liko katika wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ubungo. Na pori hili lina wanyama kama bushbuck na nyani, black and white colobus monkey, lakini tumetengeneza trails za kukimbia kwa wanaokimbia kwa miguu, lakini tunazo trail pia za wakimbiaji wanaotumia baiskeli. Mbio hizi ni za mara ya pili tangu tumeanzisha, na tunayo furaha kwamba Watanzania wameanza kuitikia. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania waishio Dar es Salaam wanaopenda kuhakikisha miili yao inakuwa na afya bora kabisa, badala ya kufanya mazoezi katika gym ambapo kunakuwa kuna air condition, waje kufanya mazoezi yao katika eneo ambalo lina msitu wa asili, kitaalamu tunaita the Eastern Coast Forest, ambayo imefunga kabisa kama mlivyojionea, lakini ukikimbia huku ndani unapata different experience, na hasa kupata oxygen ambayo iko pure oxygen, lakini inakupa nguvu ya kuweza kukimbia na kuenjoy mbio yako. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakazi wa Dar es Salaam kutumia fursa hii. Ni utalii wa ndani, tunatangaza utalii wa ndani, na kwa watu walioko Dar es Salaam wanaweza kutumia pori pekee la akiba ambalo linapatikana katikati ya jiji la Dar es Salaam katika kuboresha maisha yao, lakini pia kuenjoy. Na wakati wa weekend unaweza kuja kwa ajili ya kufanya camping, unaweza kuja kwa ajili ya kufanya walk, unaweza kuja kwa watu wenye umri wote, wazee, vijana, hata watoto wanaweza kuja kufurahia maisha katika maeneo asili kabisa yanaweza kupatikana katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Arafa Msalo, ni askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, alafu pia ni memba wa GRR. Ni mara ya kwanza kukimbia trail. Kwa experience yangu ilikuwa ni ngumu kiasi fulani na ni rahisi kiasi fulani. Kilichotokea njiani kigumu kilikuwa ni vilima vifupi, mpando, mshuko na vikona vya ajabu ajabu, ndio ilikuwa ngumu. Lakini baada ya kumaliza kilomita kama 14 hivi, mbio ilikuwa ni rahisi. Kitu nilicho enjoy yani ni ile kukimbia kwa pamoja na wenzako, yani ile haina tena kusema utakimbia ustruggle wewe kama wewe. Yani katika hii mbio kuna kitu kama vile ushirikiano.
Hicho nilicho enjoy. Vijisiafu in short, sio kali, lakini tulikutana na siafu tukaweza kupambana nazo, na milima pia, milima nayo pia ilikuwa ni tight, ila tunashukuru Mungu tumemaliza salama.
Lazima uwe na Tom.